Baada ya kumshukuru Allah na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumswalieni Mtume Muhammad. Leo ni siku yetu ya pili. Jana tulikuwa tunasalimia na mmeona jana tulieleza katika mada yangu uzito wa Qur'an, na tukasema leo tutajaribu kueleza masala ya ndoa, kwa sababu masala ya ndoa ni shida katika dunia ambayo tunaishi. Ukitaka kujua kama ndoa ni mtihani, waulize wanawake, kwa sababu ndoa athirika sana wa ndoa. Kuna mwanamke ukimkuta anatembea barabarani peke yake, anaenda anasema, utafikiri chizi. Unaweza ukadhani mwenda wazimu, kwa sababu lazima ujue katika wanawake na wanaume wanaopata dhiki na matatizo ya ndoa ni wanawake, ndivyo sivyo? Na sisi wanaume ndani kazi yetu ni ubabe tu. Sababu Mtume Muhammad anasema mwanamke ni madrasa, ni chuo. Lau mkakitumia kama madrasa, umma utafaidika. Lakini sisi hatuwatumii wanawake kama madrasa. Sisi kwa wanawake tunapeleka mashambulizi ya mateso, kwa sababu leo utamkuta mtu amempiga mke wake mpaka uso umevimba. Ukimtazama mwanamke unatembea mate kushoto, unafikia kulia, ile nuru usoni imepotea. Ukimuuliza kwa nini umepigwa, kwa sababu nimemwambia sikufua nguo, amesema mimi ni mvivu. Mwanamume yeyote mwenye kumpiga mke wake kwa sababu hakupika chakula, mwanaume yeyote mwenye kumpiga mke wake kwa sababu hakumfulia nguo, mwanaume huyu amepata dhambi, na kama hatofanya toba anaweza kaenda motoni. Ndio maana wake zetu wanakomaa. Mwanamke lazima awe softi, na hata akija kukupokea kutikisika hivi karibu, unasikia raha kwenye roho. Sio mwanamke anatembea kama mgambo wa manispaa ya Mbeya, kokoro kokoro, pepero pepero, mbele hapajulikani wala nyuma hapajulikani. Mwanamke ladha yake anyumbulike. Umetoka kwenye kazi umechoka, unafika unajiangusha kwenye kiti, kaa, mama Juma leta chakula. Basi vile anavyopita pita, wewe pressure inapanda, badala ya chakula unaanza naomba muhogo, badala ya kusema muhogo unachanganyikiwa. Haya yote huwezi kuyapata kama huwezi kumtengeneza mwanamke. Wengi tunapenda wanawake wengi, akipita mwanamke unasema hichi kifaa cha Allahu Akbar, amefikia wapi? Lakini huyo unamuona, unamtamani, amependeza, akapendezeshwa, ndivyo sivyo? Ukimpendezesha wa kwako na yeye atapendeza. Kuna wanaume wako hapa toka alivyonunua nguo siku ya Idi hatanunua tena mpaka Idi nyingine. Na kuna wanaume wako hapa mafuta ya kupaka mke wake mpaka kesi kwa shehe, mke aende kwa shehe, kokoro kokoro, peperu peperu, puka puka, kwa ese nimekuja, ehe, mume wangu mwezi wa tatu mafuta ya kupaka hakuna, japo ni mafuta ya kupikia siyapati. Ndio unaona mwanamke dukani, mwenda kusema mwanaume yuko dukani, mwenda kusema kwa shehe, haya chukua mafuta yenyewe, mafuta ya kupikia, mafuta ya kula. Angalia mke wako alipokauka sasa, utasema ni chapati iliyokosa mafuta. Haya ndiyo madhara ambayo tunayo. Tuseme la ilaha illallah. Mwanamke ni mapambo. Mwanamke ni nini? Ni mapambo. Usimchokeshe. Sasa wewe unampiga mke wako kwa sababu ya kufua, kwani yeye ni dobe? Au unampiga mke wako kwa sababu hakupika, yeye imekuwa ni mpishi? Mwanamke kazi yake ni moja tu, usiniulize kazi gani, wewe Waulize wakina mama leo hapa, robo tatu hao wanawake ni wafanyabiashara sokoni. Uongo kweli? Asubuhi akipaka wanja, badala wanja ule akae mbele ya mme wake, ule wanja anawapelekea wanunua ndizi sokoni. Wale wanakuja kununua ndizi, mama Juma leo umependeza, na wenyewe wanasema asante. Ila asante alitakiwa ampe mume wake. Oneni haya. Mwanamke anaenda sokoni na wewe wauliza, haendi sokoni mchafu, haramu. Nasema uongo? Utamwona kwa bize chooni, maji wa napeleka biashara sokoni. Mume amebaki nyumbani. Starehe ya mapambo ya mwanamke ayaone mwanaume. Mapambo ya mwanamke kupeleka sokoni ni matusi kwa mwanaume. Ndio maana unaona hawa wanawake wanatongozwa ovyo na hawawezi kukataa, kwa sababu kule wanakutana na vijana wanaojua kusifu. Kuna vijana wanajua kusifu, wanajiita MHB. Suruali zao wanavaa chini ya makalio, ukiwaona barabarani hazienei kiunoni, muda wote wenyewe suruali zao zinaning'inia chini ya makalio, utafikiri haijakuwa na ndogo zinataka kuporomoka kwa pamoja. Mtoto wa Kiislamu suruali yake inaning'inia, utafikiri mifuko yake ya nyuma ya jinzi na tofali mbili za bloko. Mguu wake namba 5, kiatu anavaa namba 20, hajakata kona, kiatu ndio unaanza hicho pembeni, na mlazimu wenzake watano nasikia anamwambia mwana leta mistari, na anaanza yo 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 yo, mimi chizi akili zangu viatu nateleza kama tatu. Unasikia ujinga wenzake kamua baba, wote wamelaaniwa. Hawa vijana na uhuni wao wote, wakikusimamishia mke wako jipigia takbira nne, inna lillahi. Wanajua kutongoza hawa, yani wanatongoza yale maneno wanayotumia kutongoza, wakiyabadilisha wamwombee Mungu msamaha peponi. Sasa wewe hapa kuna mwanamke yuko hapa mwaka wa 4 kwenye ndoa, hajawahi kuambiwa na mume wake, mke wangu mashallah umependeza. Uongo kweli? Wala mume hana huo muda. Sasa acha, kuna watu barabarani wanajua hii sifa. Tena akishamuona yule anakuja anajipanga vizuri, mara anajishughulisha simu ya gharama ili yule mwanaume aone simu yake ya gharama. Anaweza kaongea huku hamna hata mtu amepigia leo. Tena wengine wanaenda mbali zaidi, kwa sababu anajua Kiingereza ndio lugha ya kuwakamata mademu. Anaanza, yes, how are you? How are you? Has long time. You know, I just want to tell you something. I'm not one of here. Wewe ukipita ndio huyu atakuwa kwenye kampuni ya Tigo au benki. Basi unamwona mwanamke, salamu aleikum, salamu aleikum, naambia wa aleikum salaam, mambo poa. Wapi tena? Naenda kwa shangazi. Mashallah, umependeza, unasikia oso oso asante. Hata akishamaliza hiyo asante, anaanza kumwagia sifa, mashallah, una macho ya vikombe, unasikia asante, una nyusi za hariri, asante, una kitofu cha Lindi, asante, una tumbo la kompyuta, asante. Inna lillahi. Hata akimaliza tumbo la kompyuta hapa anaingiza na mzinga wa namba ya simu. Naomba namba yako ya simu. Mwanamke asiyefika asante mara nne hagomi. Na experience ya vijana wanaojua kutongoza wenyewe wana kanuni yao, wanasema mwanamke anapotoa namba ya simu 70% imekwisha. Ni usiku tu message zinaanza, mambo poa, mashallah, una sura nzuri, asante, unaishi mtaa gani? Naishi Mbeya. Wataenda wataenda mpaka unasikia kwani una mume? Ni nani? Sio mbaya hata mimi nikiwa wa pili. Atajua mume wangu, hawezi kujua, nitaficha. Basi sawa, kwa kuwa mwenyewe umeamua, tayari kesi imeisha. Lakini mnawalaumu bure, watapigwa, watachukuliwa sana, kwa sababu huwezi kupata mke bora kama wewe sio bora. Simu yako unaipokelea chooni, uongo kweli? Simu ya mke unashika, mke akishika ya kwako huombi. Na ukimuona mwanaume yoyote anakataa usishike simu yake, ni malaya. Ukimuona mwanaume yoyote, si hao wanawaambia wako hapa, anaficha simu yake, hataki ushike simu yake, ni malaya. Mtu anapokea simu, unajisumbua, niko nyumbani, utapiga.
Atakayemjali mwanamke pia, mwanamke anajali mara mbili kuliko wewe unavyojali. Mwanamke anampenda mwanamume mara nne zaidi kuliko wewe unavyompenda. Hebu jaribu wewe, unahangaika unasema nyumbani kwangu nimepoteza furaha. Furaha gani umeipoteza? Oh, nimepoteza furaha, natoka nje kwa ajili ya kutafuta furaha. Wewe muongo, furaha ya nyumba inatengenezwa na wewe mwenyewe. Kama wewe hukuiweka furaha yako ya ndoa ndani ya nyumba yako, unakwenda kuitafuta wapi wakati ndani hukuiweka? Mwanamume mwingine gugu, akitoka anasema, akirudi yelelele, mwanamke yelelele. Lakini na nyie wanawake, nyie mtaachika sana. Nyie nao mna matatizo na mtateswa sana. Wallahi nawaambia wanawake wa siku hizi, wanawake hasa wanawake wa Facebook, hichi Kiingereza kimeingia kimetuharibia watoto. Wewe ukitaka binti asimame barabarani, usimsimamishe kwa Kiswahili. Hata kama hajui Kiingereza mwambie, "Auntie, sorry, I just want to talk to you." Utasikia yes, yes, tell me, tell me, yes, yes. Hata kama hajui, yeye anaona ni ujiko kusimama kwa Kiingereza. Wakati huo nywele zake za bandia zile nywele anaweka kama mzungu, nywele zinaning'inia hapo, unakuta ndevu, kichwa kitakatika na makucha yake. Kula na kula, kukata chukua ugali hawezi, kwa sababu zile kucha ni ndefu, si ndivyo jamani? Anakula na stick kama mzungu. Wengine wana hizi nguo hizi dira zimeingia hizi, waangalie wanavyovaa wanawake wa Kiislamu, oneni aibu. Mtu amevaa dira, lile dira hajatosheka, analichukua analichomeka upande mmoja. Yaani kila mtu anajua lile dira limechomekwa kwenye nguo fulani ya ndani. Basi hata basi ameshachomeka, atembee vizuri na mwendo anauharibu, anabinuka. Sasa unamkuta mwanamke mwingine ni fuso la kumwaga mawe, basi akibinuka utafikiri bodaboda inataka kuanguka mtaroni. Shekhe, oneni haya, ishini. Leo huwezi kujua mke wa mtu ni yupi na asiyekuwa na mume ni yupi. Wote ukiwaona barabarani wanavyotembea wanafanana. Mke wa mtu unamkuta barabarani anatembea macho anarukaruka, akisikia be, unaniita mimi eh? Unaniita? Inna lillahi. Lazima muelewe kwamba mwanamume, Mungu anasema lau, Mtume anasema lau kama kungekuwa na ruksa binadamu kumsujudia binadamu mwenzake, wanawake wangekuwa wanasujudia wanaume kila siku.
Jiji la Mbeya kuelekea
Lau kama ingekuwepo ruksa ya wanawake, ya binadamu kusujudia binadamu wenzie, hiyo ruksa hakuna.
Arusha,
Lau kama ingelikuwepo, basi wanawake nyinyi mungekuwa mnatusujudia sisi kila siku, kwa namna Allah alivyotufadhilisha, kama anavyosema arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddallahu ba'dhum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatun qanita, mpaka kule mwisho. Lau kama ingekuwepo ruksa, mngetusujudia, kwa sababu sisi ni wasimamizi wa wanawake. Mwanamke yeyote ukimuona ndani ya nyumba anataka ukubwa, huyo mwanamke ni fasiki. Na wanawake wengi mko hapa mnataka muwatawale wanaume, na ndio maana mnaachika.
jiji la Mbeya
Unataka uwe final say. Ukisema mimi ndo mama mwenye nyumba hapa kwangu apindui hapa, nikisema lazima afate. Ha ha, halo.
la safari Maka.
Mwingine unasikia mambo ya talaka hayo. Mwanamke unaomba talaka. Wanawake wa siku hizi wengine wanawakimbia waume zao kwa sababu hela imeisha. Uongo kweli? Anakwambia sura nitavumilia kikubwa. Yaani hata ukiwa na sura mbaya atakuwa anakuangalia kwa pembeni pembeni, lakini uwe na mshiko.
Ya hapa jiji la
Mtatuua, tutaenda wa mtatutoa roho.
Dar es Salaam. Huu ni transport
Kila mwanamke anataka mwanamume mwenye hela. Uongo kweli? Hawa wasiokuwa na hela waende wapi?
kuelekea Arusha kupita
Unasikia kabisa wanacheka wengine, ha ha, kunya we, mie nitazoa. Maneno ya kifedhuli.
kutoka hapa jiji la Mbeya kuelekea pale
Hasa
wakipitia Dodoma,
mwanamke lazima sekseni ya kwanza ya kumkamata mume wako, lazima ujue namna ya kumpokea mume wako.
Mapokezi ni kauli ambayo wengi hawajui maana yake. Ukimuuliza mtu nini maana ya mapokezi, hajui maana yake. Kiingereza sema reception. Yaani mapokezi ndiyo sehemu ya kutengeneza na ndiyo sehemu ya kubomoa. Ukisikia mtu anakwambia ile nyumba ninaipenda, kila ninapoenda sehemu fulani napenda kufikia pale kwa sababu mapokezi yao ni mazuri. Hata guest house ukienda, wana mambo ya kuharibika yataharibika pale kwa yule mhudumu wa reception, na kama kupendeza au nasema uongo. Ukimkuta mhudumu wa guest ana mdomo mchafu, utatoa hela, utachukua chumba. Ndio maana wahudumu wa guest wale nyumba za wageni wanafundishwa kule. Ukimwona mgeni funua meno ucheke. Mwanaume wako anapokuja vipi unampokea?
Jiji la Mbeya kuelekea
Umuonapo mumeo funua meno ucheke. Mumeo ajipe sifa, uwe mke mwenye radhi. Kila mara ujipambe mbele zake mume wako, kutoka nje hawezi kila mara kukuona. Usitumie majani pia na unga wa miti kutafuta mazindiko, hivyo vyote ni vya bure. Zindiko kwa mume wako ni adabu na utii, akikwambia utende kwa haraka na furaha. Mwingine akikupenda mwambie sina wakati, nisije nikaribu ndoa yangu ya halali. Kama wewe wanipenda, kamwambie mume wangu, ikiwa akikupenda na mimi nitakupenda. Atatoka wapi? Lakini wanawake wa siku hizi kule bara wanasema maharagi ya Mbeya. Mimi sijui maharagi ya Mbeya yanakuwaje. Maji mara moja unamkuta yuko barabarani. Na wao vijana wanajua. Yule anachukua. Wanajua. Inna lillahi. Lazima wanawake muishi kama Bibi Aisha mke wa Mtume Muhammad. Nitaishi hapa mke wa Mtume Bibi Aisha. Bibi Aisha alikuwa anakaa na Mtume Muhammad. Kwanza Aisha ujue, Bibi Aisha kama hujui, anasema mwenyewe katika maneno anamwambia mtu mmoja kwamba mimi kwa Mtume nina mambo 10 Mtume hayapati kwa mke mwingine mpaka aje kwangu. Takbir. Huo ni ukewenza. Aisha ameishi katika maisha ya ukewenza na Mtume Muhammad. Bibi Khadija ndiyo hakuishi katika ukewenza, lakini Bibi Aisha ameishi katika ukewenza. Na ukewenza tunaozungumzia wa Bibi Aisha ulikuwa na challenge, kwa sababu katika wake wa Mtume kuna mwanamke alikuwa anaitwa Zainabu binti Jashi. Zainabu binti Jashi alikuwa na competition kubwa na Bibi Aisha. Hata ukisoma historia iliyotengenezwa na Abdullah bin Ubay bin Salul ya fitna kuambia kwamba Bibi Aisha amezini na Safwanu, wale watu watatu walionunuliwa kuja kusema uongo ili Aisha aonekane mzinifu, thamani kwa Mtume ishuke. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Hassan ibn Thabit, na alikuwepo mtu wa pili aliyekuwa anaitwa Himna binti Jashi. Himna binti Jashi ni mdogo wake na Zainabu binti Jashi. Aisha alipogundua kwamba Himna ndiyo ametengeneza maneno na amepewa pesa ya kumzagazia uongo, alimwambia Mtume, mimi najua kwa nini Himna ananisemea mabaya kwamba mimi nimezini na Safwanu. Lengo lake anataka dada yake apate chati kwako kuliko mimi. Hii ilikuwa ni competition. Sasa Aisha siku moja, Aisha alikuwa anapambana na Zainab. Aisha anamwambia Zainab, kuna mambo 10 Mtume hayapati kwa mwanamke mwingine yeyote na wewe ukiwemo, mpaka aje kwangu. Na Zainab anamwambia Aisha, nyinyi wote mmeolewa kwa mapenzi ya Mtume, lakini mimi Zainab nimeolewa kwa amri ya Allah. Takbir. Mimi ni mwanamke ambaye nimechaguliwa na Allah. Allah ndiye amemwambia Muhammad muoe Zainab, kwa sababu kabla ya kuwa mke wa Mtume alikuwa ni mke wa Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha alimuoa Zainab, wakashindwana. Mambo ya kuachana hayakuanza leo. Mwanamke akiwa na mdomo haeleweki eleweki, unampiga talaka vile vile. Wanasumbua, unaweza ukafa kwa pressure shekhe. Hawa unaweza ukafa kwa pressure. Hawaombagi muda wa talaka, unasikia usiku mmelala anaanza Baba Juma, nataka talaka yangu. Hawa watatuua. Usione wengine wanatembea hawajielewi. Kuna watu watakufa wamesimama kwenye daladala. Amekufa kwa nini? Wanawake hawa wana shida. Hasa kabla hajakufikisha mbali, mpe aondoke. Si huyo hapa Zaid ibn Haritha Mtume anambia Rasulullah, Zainab ananisumbua. Mtume anamwambia isbir, vumilia, subiri, acha, mmeoana juzi, tusubiri. Lakini kwa nini Zainab ni mwanamke wa kifalme? Ni mwanamke ametoka katika ukoo wenye hela. Zaidi alikuwa mtumwa wa Bibi Khadija. Hasa kule kujidai kwa Zainab, anaona kukaa na huyu Zaidi akawa baadhi ya mambo anamuonyesha, akarudi kwa Mtume, ya Rasul, huyu mwanamke huyu atanitoa roho, naomba nimuache. Wewe unang'ang'ania, nampenda, utakufa. Kuna wanawake hawakuumbwa kwa sababu ya ndoa. Ile ukawa unaelewa, kuna wanawake wameumbwa kuja kututesa sisi, na ndio maana unaambiwa oa saizi yako. Kuna watu mna akili mbovu sana wanaume. Oa saizi yako. Wewe unatoka hapa unaenda, naenda Dar es Salaam kufanya kuoa, unaenda kumwoa nani? Naenda kumwoa Wema Sepetu. Si utakufa wewe? Wewe si utakufa? Wewe una hela kumtunza Wema wewe? Oa saizi yako. Au nakosea jamani? Nauliza nakosea? Oa saizi yako. Oh, unaenda wapi mwanamke nawe? Kokoro. Naenda Dar es Salaam. Unataka kuolewa na Diamond? Wewe utamuweza Diamond wewe? Utamuweza? Mwenzako kukumbatiwa na wanawake ndiyo kazi yake. Utakuwa maana wanawake wananichekeshaga. Mume wake akitaka kuongeza mume unasikia, akitaka kuongeza mke nakufa. Nakufa wewe. Nini? Nakufa, naoa leo. Na sasa nini nakufa mimi? Sasa kwani wewe ndio utamlisha? Wewe ndio utalipa kodi ya nyumba, unajiua. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Na waombea dua waume zenu wapate pesa. Semeni amin. Wapate hela nyingi, semeni amin. Waongeze wake wengine, semeni amin. Subutu. Eti amin. Nimalizie, Bibi Khadija, Bibi Aisha siku moja alikuwa anazungumza na Mtume Muhammad. Wakati wanazungumza, Mtume akawa anamkumbusha Aisha maisha aliyokuwa akiishi na Bibi Khadija. Aisha akapata wivu, akamwambia, ya Rasulullah, unamsifu mwanamke mwingine mbele yangu. Mwanamke ambaye tayari alikuwa ni mzee, meno ya mbele yalikuwa ishaanza kutikisika. Mungu amekupa dogodogo kama mimi Aisha. Maana Aisha alikuwa dogodogo juu. Aisha, Mtume amekufa, amemwacha Aisha ana miaka 19. Yaani Mtume anapelekwa kaburini, Aisha ana miaka 19. Dogodogo kweli. Maana siku hizi kuna wazee wengine hata siwaelewagi. Ana miaka 70 unamkuta huyu anaenda kuoa mtoto wa miaka 20, utakufa. Wana spidi yao watoto atakuua. Spidi yao wewe huwezi, utakufa. Huyu mtoto saa 2 usiku anataka, usimuulize anataka nini. Ikifika saa 6 usiku anataka, utakufa. Utaanza wewe, ndio maana unanikorogea sukari nyingi kwenye chai, utaniua, mimi siwezi. Wewe ndio umeyataka. Oa saizi yako. Eti wewe si ndio unanikorogea sukari nyingi kwenye chai, sasa mshipa unataka kunimaliza. Wewe huyu ni mtoto mdogo, damu imechemka. Hasa Mtume alikuwa na uwezo, kwanza alikuwa na nguvu ya unabii na nguvu ya kawaida ya kibinadamu. Ndio maana aliweza kumaintain wake 9. Aisha anasema Mtume alikuwa sio mchezo, alikuwa mwanaume. Mwanaume. Nenda kamuulize Juwairiya bintul Harith bin Abi Dirara, mke wa Mtume, anasema Mtume alikuwa mwanaume, na ndio maana baada ya Mtume kufa marufuku mke wake kuolewa. Ma kana lakum an takhudhu Rasulullah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna dhalika kana inda Allahi adhim. Si halali kwenu kumuudhi Mtume au kuoa mke wa Mtume baada ya Mtume kufa. Hao ni mama zenu, si kwa sababu mke wa Mtume alivyokuwa anawapelekesha Mtume, wewe huwezi. Utaleta lawama, utakuwa unasali rakaa mpaka alfajiri na waitu usali rakaa 100 mpaka alfajiri. Allahu akbar! Kumbe unaokimbia majukumu kitandani. Mtu kila ukienda mtu anataka tulipe, kila ukienda mtu anakuja nileta, unaanza oh, unajua huyu mwanamke ana tabia mbaya, mimi namwacha, nampa talaka, kwanza ni muhuni, lelelelele. Huwezi oa saizi yako sasa. Wengine tunajuana hapa. Kuna mtu mwingine injini yake ni ya zamani, bodaboda yake. Nikisema bodaboda mnielewe, sizungumzii bodaboda kama bodaboda, nazungumzia bodaboda kama pikipiki, mnanielewa?
Hamzifanyii service shekhe. Kuna mtu mwingine bodaboda yake zamani ilikuwa ikipiga inajibadilisha, lakini sasa hivi kupiga hasa saizi yako shekhe. Tuseme la ilaha illallah. Aisha anasema mimi nimeolewa na mtume, mwanaume wa kwanza kwangu alikuwa ni Mtume Muhammad. Katika wake wa mtume wote aliyekuwa bikra ni Aisha peke yake. Takbiri. Mtume hakuwahi kuoa mwanamke bikra zaidi ya Aisha. Na bikira leo hapa Mbeya itafute utalia, Machozi yatakutoka bikira hapa hapa Mbeya hapa. Bikira hapa Mbeya itafute, machozi yatakutoka hii bikira. Hakuna bikira siku hizi, hakuna. Mtoto mdogo naye unamkuta barabarani, yes honey, baby I miss you. Mtoto mdogo naye ameshajua I miss you. Sasa Bibi Khadija, Aisha, Mtume akamwambia Aisha habari za Khadija. Aisha akakasirika. Mtume akamwambia usikasirike, kaa kimya. Wewe unamjua Khadija? Watu wa Maka wamenikimbia, Khadija amenikumbatia. Watu wa Maka wameninyang'anya pesa, Khadija amenipa. Watu wa Maka walinizomea, Khadija akanibembeleza, lakini ndani ya tumbo la Khadija nimetoa watoto. Wewe unasema hayo maneno? Akamwambia sikiliza, kuna mambo japokuwa Khadija alikuwa mzee amenifanyia mimi, wewe hujafikiria utayafanya lini. Takbir. Nataka na wewe leo ukamfanyie mme wako, lakini uangalie mme wako ni mkorofi. Maana kuna mwanaume mwingine ukiifanyia mapenzi ya kawaida inaona kama inarogwa. Ukimwambia Baba Juma kaa hapa nikufinye chunusi, nitakupiga. Nitakupiga kabisa. Wewe siku gani ushaona mimi nafinywa chunusi? Wewe mwanamke unanifuatafuata sana. Anasema Mtume Muhammad anamwambia Aisha, nilikuwa nikilala usingizi, tumelala na Khadija, akichoka ubavu huu anataka kugeuka ubavu wa pili. Amelala amechoka ubavu huu, sasa anataka geuke ubavu wa pili. Alikuwa anaamka kwanza kwa taratibu, alafu anaomba ruksa kwa Mtume ya kugeuka. Kugeuka kitandani, anaomba nini tena? Sio anaomba tu, kwa sauti ya upole na masemi ya mapenzi, ya Rasulullah, nimechoka, naomba nigeuke. Sio wanawake wa leo sheikh, atabinuka kama pipa la petroli. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Semeni amin.